Mstari wa 6 na wa 7. Tunazungumzia mwaka uliokubalika, majira yaliyokubalika. Na wiki hii tumekuwa tukipambana na roho ya kukataliwa na roho ya kusaulika katika jina la Yesu. Na leo tutakuwa tunamalizia tunapofundisha na tunapoomba katika jina la Yesu, tunaposhughulikia roho ya kukataliwa na roho ya kusaulika, tunapotangaza mwaka na majira yaliyokubalika katika jina la Yesu. Nitasoma Yohana 5:6 na 7. Yohana 5:6 na 7 nitasoma. Yesu alipomwona huyu amelala, naye hakijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Bwana asifiwe. Wale walikuwa hapa Jumatano na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, tuliachia tulipokuwa tunaangalia huyu mwanaume aliyekaa pale birikani miaka 38 akingojea uponyaji hiyo miaka 38. Si ati ya kwamba uponyaji au kuwepo ndio sababu akangojea. Haleluya. Sio uponyaji au kuwa Pastor Morris ndiye akangojea miaka 38. Hapana. Kila mwaka kulikuwa na uponyaji mahali pale. Lakini kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao wa kiafya, hangeweza kutumbukia vile wengine walikuwa wanatumbukia. Na kitu cha pili, kwa sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia, hangeweza kupata wokovu, uponyaji. For that 8 good years the opportunity was there. Hallelujah. Lakini angepata, it was there. Si hata kwamba haikuwemo. Bwana asifiwe. Ilikuwemo, lakini kwa sababu ya udhaifu wake na kwa sababu hakuwa na wa kumsaidia, akakaa miaka 38. Akasema kwamba katika haya maisha, mimi nawaambia ukweli katika jina la Yesu, nafasi zimo, pesa zimo, kazi zimo. Huo ndio ukweli wa mambo. Narudia tena, nafasi za kazi zimo, pesa zimo. Haleluya. Nafasi za kazi zimo, pesa zimo, kila kitu kimo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kimo. Kama uamini, waenda pote. Angalia zile magari zinatoka kila siku. Angalia zile manyumba zinainuliwa kila siku. Serikali inaajiri kila siku, makampuni yanaajiri kila siku. Sasa hizi jeshi inachukuliwa, polisi walikuwa wachukuliwe, nafasi ziko, watu wanafungua biashara kila wakati. Lakini kwa nini, Bwana asifiwe, wewe hujapata? Kwa nini mimi sijapata? Ni kwa sababu kuna udhaifu fulani, kuna upungufu fulani, kuna kitu fulani ambacho hauna. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu fulani, kuna udhaifu fulani ambao, haleluya, hauna. Labda, Bwana asifiwe, haleluya, labda hauna mtu ambaye wa kuunganisha na kule zinakotoka, hauna hiyo njia katika jina. Kwa hivyo huyu alikaa mahali pale, na katika haya maisha watu wanakaa mahali ambapo wanakaa kwamba pesa zimo, pesa zimo, kazi zimo, lakini kuna kitu ambacho kinasimama kinazuia katika jina la Yesu. Na tukaona kitu kimoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu anapokuja mahali katika jina la Yesu, anapokuhurumia, maana Kristo Yesu alihurumia huyu jamaa. Biblia inasema Kristo akijua hali yake. Yesu hakutaka kuelezewa, alijua hali yake. Nina hakika Yesu alijua amekaa hapa 38 years, na Yesu akajua bado atapata msaada asipomsaidia katika jina la Yesu. Na Yesu alipomhurumia, kile ambacho alikuwa anahitaji alikipata, hata kama hakukipata katika njia ambayo walikuwa wanatarajia, Alipata katika jina la Yesu. Wacha nikwambie katika jina la Yesu, kile ambacho unahitaji Kristo Yesu akikuhurumia, akiamua ni wakati utakipata katika jina la Yesu. Lakini huenda usipate katika njia ile ambayo unayotarajia. Njia ya kupata si neno, mradi umepata katika jina la Yesu. Na mimi naomba siku ya leo, na haya ndiyo maombi yangu katika jina la Yesu, mtu ambaye wakati wake umefika wa kupata kitu fulani, lakini kuna udhaifu fulani unaomzuia, kuna kitu fulani kinachomzuia katika jina la Yesu. Naomba siku ya leo Kristo Yesu, na ndio maombi tutaomba, aliyetembelea huyu jamaa pale Berikani akamsaidia, na Yesu mwana wa Mungu akusaidie, anisaidie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mtu ambaye kitu chake wakati umefika ama wakati ulifika akachelewa, katika jina la Yesu tutamuita Kristo, tuzidi kumuita Kristo, ya kwamba Kristo Yesu afanye kitu katika maisha yako katika jina la Yesu. Hiyo kitu ukipate, iwe ni kazi upate, haleluya, iwe ni biashara upate, iwe ni mchumba upate, chochote ambacho wakati wake umefika, lakini kuna udhaifu fulani, kuna kitu fulani ambacho kinasimama kinakuzuia, kama vile Yesu aishivyo milele, katika jina la Yesu afanye kitu katika jina la Yesu. Kwa hivyo tukaona huyo mtu aliponywa, na kuna kitu ambacho anaambia Yesu, ninapotaka Yesu, mtu mwingine huingia katika jina la Yesu. Na hili ni jambo ambalo nimeliona katika maisha ya watu wengi, jambo la mtu mwingine kuchukuliwa mahali ambapo ungechukuliwa. Mimi nawaambia ukweli, hii roho ya mtu mwingine, mimi nawaambia hii roho ya mtu mwingine anachukuliwa badala yako. Unaenda Pastor Morris, unafanya interview na kabisa watu wanasema ni huyu, ni huyu, wanafanya conclusion ya kwamba ni huyu tutakayechukua, lakini kule behind the curtains inakuja inabadilishwa, mtu mwingine anachukuliwa. Haleluya! Chini watu wangapi wameifanya interview? Bwana asifiwe. Na wakajua kabisa hapa kazi imo, na ukaambiwa hata utaitwa, hata siku fulani utakuja. Haleluya! Ama unachumbiwa, mambo yanaendelea, yakiendelea, unasikia rafiki yako amechukuliwa, wewe umeachwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama tulikuwa tunaomba naye, na hii kitu sitaisahau. Bwana asifiwe. Vinini Shahidi. Haleluya. Aliniita akaniambia, mchungaji, nataka maombi. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akaniambia nina shida moja. Bwana asifiwe. Na apply kazi, na kazi yoyote ninayo apply lazima niitwe. Na kweli anaitwa na anafanya interview. Bwana asifiwe. Na anaambiwa umekuwa number 1. Akaniambia interview zote amekuwa number 1 for over 5 years. Na anaambiwa sasa, enda ungojee barua, enda ungojee barua ya kukuita kazi ama contract, utakuita siku fulani. Na anapewa siku ya kuja kuchukua contract ama kuchukua barua. Anangojea, haitwi. Akipiga simu kufuatilia, anaambiwa samahani, tuli mwingine alichukuliwa. Samahani, mwingine. Na akaangalia akaona ni pattern, maana si moja, si mbili, si tatu, zote for over 5 years mwingine anachukuliwa badala yake. Na tukaenda pale na Vini akanielezea, tukaomba, na akaenda akafanya interview nyingine ya serikali. Nikamwambia hiyo kama vile uishivyo utachukuliwa. Na akaenda na akaambiwa ya kwamba umekuwa number 1, sasa utaitwa. Akanipigia simu akaniambia mojawapo ya wale ambao walikuwa wameketi pale, wale panel, amempigia simu akamwambia mambo yatakubadilishwa, watatu wachukuliwe. Kwa hivyo jua ya kwamba, akanipigia nikamwambia tuliomba watatu atachukuliwa katika jina la Yesu, utachukuliwa wewe katika jina la Yesu, kwa sababu tumemhusisha nani? Kristo Yesu, anayeingiza watu mahali pao wanaostahili kuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Anayeingiza watu mahali pao wanaostahili kuwa katika jina la Yesu. Kamwambia kama ni pako, Kristo Yesu atakuingiza, Utakaa hapo, utaketi hapo katika jina la Yesu, hautabadilishaniwa katika jina la Yesu. Na tukaomba na baadaye akaitwa katika jina la Yesu, akapokea ile kazi. Mpaka wa leo ako kwa hiyo kazi, na ni moja wepo wa wale ambao ni ministry partners wanatusaidia katika kulipa ukumbi wa mahali hapa katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu. Mwana kama hatukuita Kristo, kama hatukuomba, mwingine angechukuliwa. Na unasikia hata baada ya maombi Ibilisi bado alitaka kufanya mazoezi. Haleluya. Alitaka kufanya nini? Mazoezi ku misuli yake, asikie kama tuko sawa ama tuko sawa. Mwambie tuko sawa katika jina la Yesu. Hey, hajue tuko sawa, hajue tuko sawa katika jina la Yesu. Kwa hivyo haya maombi, tunapomwalika Kristo, tunapomuita Kristo, tunapotangaza mwaka uliokubaliwa, ni hili wewe katika jina la Yesu na huduma hii, na wewe ukiwemo, kila mtu akiwemo, aingie mahali pake katika jina la Yesu, mahali ambapo Mungu alikukusudia, mahali ambapo Mungu amekusudia katika jina la Yesu. Wewe ikawa dhaifu, haleluya, una dhaifu fulani, na ila ni nguvu za giza, labda ni vitu zozote zile, Kristo anapokuja katika jina la Yesu anahakikisha umeingia mahali pako. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu uingie mahali pako, kwa kuwa kazi zimo, Pastor Morris, kazi zimo, biashara zimo, nafasi zimo. Usindanganywe na mtu, hakuna kazi. Usindanganywe na mtu, hakuna biashara. Haleluya. Wewe enda Mbangi hapa, enda Mbangi hapa, uone vile wanaume na wanawake Jumatatu wanakuja kuweka pesa. Haleluya. Kuna mji nilienda na mpaka wa leo sitaisahau tena, uko Jangwani, unaitwa Kyuso. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati nienda Kyuso, na kitu ilinishangaza ni vile niliona wamama Jumatatu wakija kuweka pesa Mbangi. Nikauliza tulikuwa naye wanatoa wapi? Kanaambia wameuza mbuzi. Haleluya. Pesa zenyewe. Nikashangaa, kumbe hata huku kuna kuanga na pesa, kuna mahali hakuna pesa. Katika jina la Yesu. Ni Kristo Yesu akuweke mahali pako. Usindanganywe na mtu ya kwamba Kitengela haina pesa, ya kwamba Kitengela haina biashara. Usindanganywe na mtu, ina pesa sana. Haleluya. Kama ungekuwa na pesa, hizi duka zingekuwa zimefunguliwa. Zimefunguliwa maana watu wanaongojea pesa sije. Haleluya. Lakini ni Kristo Yesu akuweke mahali pako. Watu wanaajiriwa. Haleluya. Watu wanaajiriwa. Haleluya. Kila siku tunaona gazeti, notice. Honorable President Ruto has appointed so and so to be chair of so and so. Kazi inaajiriwa katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini kuna udhaifu. Kristo Yesu ondoa udhaifu katika jina la Yesu. Kwa hivyo roho ya mwingine, roho ya mwingine tunaiondoa katika jina la Yesu. Hatima zilizobadilishanwa tunaregeshea mtu yake. Kristo anakuregeshea yako. Anaambia napotaka jamani mwingine uingia. Niambie alisikiaje? Alisikiaje akiona mwingine? That 8 years watu wanakuja wanaenda. It is ni mbaya. Ni mbaya kuona watu ambao walikaa kwa Pastor Morris wameinuliwa, wamebarikiwa, na wewe uko mahali pale katika jina la Yesu. Marafiki zako wote wameolewa na wewe uko pale. Ingawa unaweza kuwa pale kwa mpango wa Mungu. Kama Mungu anakuandaa kwa sababu ya jambo fulani unaweza kaa. Lakini kama si maandalizi ya Mungu, ni mkono wa Ibilisi. Maana na hakika huyu mama haikuwa maandalizi ya Mungu. Baada ya maombi tuligundua ni mkono wa Ibilisi, ni mkono wa uchawi, ni mkono wa uganga. Haleluya. Kama ni mkono wa shetani umekuweka mahali haustahili kuwa, katika jina la Yesu unaondoka katika jina la Yesu. Na wengi nawaambia ni mkono wa shetani, wengi nawaambia ni mkono wa shetani, ni mkono wa Ibilisi, ni nguvu zingine huku nyuma zinakataa katika jina la Yesu. Lakini kwa ajili ya Kristo Yesu kututangazia mwaka uliokubalika, hizo vitu nazo zitakubali katika jina la Yesu. Kristo Yesu akitangaza mwaka uliokubalika, hata hizo zinazopinga zinakubali katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, Bwana asifiwe. Watu hawastahili kuinuliwa na shetani. Haleluya, kuinuliwa na waganga. Maana kuna wale ambao kwa kuinuliwa na waganga, Kuinuliwa na shetani, kupewa mamlaka na uganga na shetani, wanaingia mahali ambapo si pao katika jina la Yesu. Hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Kama wataingia waingie, lakini si mahali petu, si mahali pako katika jina la Yesu, si mahali pako, si mahali petu katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye atafanikiwa kwa hatima yako katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye atafanikiwa kwa hatima ya kanisa hili katika jina la Yesu. Haleluya! Hakuna, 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 hakuna katika jina la Yesu. Amo. Haleluya. Ninyi mnaniangalia, hamjui mambo mengi. Mimi najua mambo mengi. Bwana asifiwe. Najua mambo. Najua mambo. Tulikuwa na nani? Ni Mbena. Kuna kijana alikuja hapa. Analia machozi. Na kile kilifanya hakuja hapa ni kwa sababu alikuwa kijana mzuri, anaendelea vizuri, ana pesa, anasoma. Haleluya. Anaambia baba yake ako pahali fulani sitapataje. Lakini kila mwezi alikuwa anamtumia zaidi ya 200,000. Kila mwezi zaidi ya laki, tulikuwa na Mbena. Yes, zaidi ya 200,000 ili asome na endelee vizuri. Na anasema akaangalia dada yake ambaye si wa baba moja, ni dada yake mamake, lakini si baba moja. Akaona bila anateseka na akaamua kumsaidia, maana alikuwa aende shule akashindwa. Bwana asifiwe. Akaamua kumsaidia, na alipoamua kumsaidia, kumbe anasaidia mtu muovu. Haleluya. Na yule dada yake akaenda kwa uganga. Bwana asifiwe. Na alipoenda kwa uganga akaambiwa mambo ni mawili, ukitaka kufaulu bandilishana na ndugu yako, bandilishana. Fanya nini? Fanya nini? Yes, badilishana. Akauliza tafakambua, mwambie akunulie kitu, hiyo kitu ulete, si ndivyo? Akaenda akamnunulia sanduku la kwenda shule na mattress, akampelekea, naye hizo akapeleka, zikashika ndugu yake. Bwana asifiwe. Kile kilifanya akuja hapa na Mungu akamsaidia. Bwana asifiwe. Najua atakuja kutoa ushuhuda. Haleluya. Mwingine dadake akaingia mahali pake. Haya mambo hufanyika. Najua watu wengi, ni vile sina wakati, ambao watu wengine waliingia mahali pao. Haleluya. Mahali. Bwana asifiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haya ni mambo yanayofanyika katika maisha. Mtu mwingine kupitia ufisadi, mtu mwingine. Haleluya. Mtu mwingine. Mimi ilinitendekea, lakini nashukuru Mungu mimi ilinitendekea. Bwana asifiwe. Tuchukuliwa jeshi. Bwana waambia masikioni mwangu, huyu aliletwa na nani? Bwana asifiwe. Wakasema sijui. Nikaulizwa uliletwa na nani? Akasema nilipita mwenyewe. Bwana asifiwe. Niliambiwa uhitimu, enda. Hivyo ndio nilifukuzwa. Hivyo ndio nilifukuzwa. Haufanyi nini? Hauhitimu. Lakini ukweli nilikuwa nimehitimu. Ni mtu alipeana pesa wake achukuliwe. Bwana asifiwe. Na mimi sikuwa na pesa. Mamangu angekuwa na pesa. Lakini nashukuru Mungu sikuenda huko. Yote hufanyika kwa wema katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sikuenda huko. Maana walioenda huko hata nikiwaangalia hawajanishinda na chochote. Hata waliochukuliwa afadhali mimi. Maana wa kule kwetu. Afadhali mimi. Hata kama nilipitia kipindi kibaya akiwa na kamshahara, leo afadhali mimi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini leo jambo la mtu mwingine tunalikomesha katika jina la Yesu. Kama kuna mtu Pastor Morris amekalia nafasi yako, atapaondoka katika jina la Yesu. Atapaondoka na utaingia nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Tuangalie roho ya kukataliwa katika jina Samueli. Yule ambaye soma Samueli wa kwanza 16, Samueli wa kwanza 16:11. Na yule aliambia asome Mathayo 21:42, mtusomee.
Isaiah 60.
First Samuel 16:11. Hatujafika kwa Isaiah.
And Samuel said unto Jesse, Are here all thy children? And he said, There remaineth yet the youngest, and behold, he keepeth the sheep. And Samuel said unto Jesse, Send and fetch him, for we will not sit down till he come hither.
Matthew 21:42. Na tusomea, niliambia some Mathayo 21:42.
The Bible says, Jesus said unto them, Did you never read in the scriptures, the stone which the builders rejected, the same is become the head of the corner. This is the Lord's doing.
Amen.
And it is marvelous in our eyes.
Amen. Bwana asifiwe. Roho ya mtu mwingine katika jina la Yesu. Hebu kabla sijaendelea, sema nyuma yangu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa imani. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kwa uwezo na nguvu za Kristo Yesu, hakuna mtu atakayechukua nafasi yangu. Atakayechukua nafasi yangu. Kama kunaye aliyechukua nafasi yangu, aregeshe. Kama kunaye aliyechukua hatima yangu, aregeshe. Anayetumia maisha yangu, aregeshe. Aregeshe katika jina la Yesu. Sema amen. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Tunamwona Daudi. Bwana asifiwe. Daudi amechaguliwa na Mungu, ndiye atakayekuwa mfalme. Mungu mwenyewe ndiye amemchagua. Haleluya. Na Mungu anaambia Samueli, sikia Samueli. Bwana asifiwe. Enda katika nyumba ya Jese, nitakuonyesha utakayemwagia mafuta awe mfalme. Na Samueli anaenda kama alivyoagizwa na Bwana. Na anamwambia Jese, sikia Jese, Mungu amesema nyumbani mwako kuna mtu ambaye, kuna kijana ambaye anastahili kumwagiliwa mafuta. Na Jese Kama vile wanadamu walivyo, anaangalia yule mkubwa, anasema ni huyu, anapeana wote mpaka wa mwisho. Wale kulingana na yeye ndio wanastahili wawe wafalme. Hata Biblia inasema Samueli, kuna mmoja aliona Samueli ndani mwake akasema ndiye huyu, ndiye huyu, akiwa ameinua pembe. Mungu akamwambia Samueli, si huyo. Samueli, si huyo. Na wakaisha. Samueli akashangaa, sasa kwani Mungu amedanganya? Kwani Mungu amedanganya? Anaambia na mtoto katika nyumba ya Jese. Ndiye akauliza Jese, Jese, na kuuliza una mtoto mwingine wewe ama ni hawa? Jese akamwambia, oh, kuna kengine lakini hako nikakulisha kondoo. Kuna kengine lakini hako nikakulisha kondoo. Kwa hivyo kulingana na Jese alipoitishwa vijana, kulingana na yeye aliona Daudi astahili. Bwana asifiwe. Aliona Daudi, na angalieni ni nani anayeona Daudi astahili? Si mjomba wake, si hanko yake, si ndugu yake, ni baba yake mzazi. Si ati ya kwamba Jese alichukia Daudi, hakuchukia Daudi hata kidogo, kwa sababu ya umri wa Daudi, kwa sababu ya kimo cha Daudi. Binasema alikuwa ni mdogo. Kwa hivyo undogo na ile kimo cha Daudi kulingana na wanadamu akawa ako nje. It cannot be short listed. It is short listing kando na interview bado. Hallelujah. Hiyo ikamfanya akataliwe. Bwana asifiwe. Ikamfanya akataliwe. Sijui leo ni kitu gani ambacho, haleluya, Mungu mwenyewe ameordain katika maisha yako, lakini kwa sababu fulani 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 unakataliwa. Bwana asifiwe. Wale ambao wanaostahili wakuashe, maana ni watu, Pastor Morris, Mungu watu katika kuasha mwanadamu katika hili fulani. Kuna watu Mungu atumie, lakini hawa watu, Bwana asifiwe, hawakupeleki kule unastahili kupelekwa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinasimama na kinasema huyu astahili. Hiyo ndio inaitwa roho ya kukataliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu Daudi ndiye alikuwa anastahili, lakini kwa watu, kwa babake hapana. Bwana asifiwe, kwa sababu alikuwa ni mdogo. Jambo moja, Kristo anapokuja katika maisha ya mwanadamu, Kristo Yesu akija na kupiga muhuri katika jina la Yesu mahali unastahili kuwa, akipiga muhuri mahali unastahili kuwa, hizo maudhaifu, hizo vitu zote asionekane katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu alipoambia Samueli, hawa wote nimewakataa, Samueli akauliza kuna mwingine? Akaambiwa he, kuna mwingine. Na Samueli akasema, sikizeni, hakuna kuketi hadi huyo atakapokuja, maana yeye ndiye mfalme. Daudi akapewa standing ovation. Hawa wengine watu walikuwa wameketi, lakini Daudi alipewa standing ovation. Nisikie, kwa sababu gani? Linasema jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe la pembeni, limekuwa jiwe la pembeni. Hebu niwaulize swali, kwa nini Pastor Morris unafikiria mfundi atakataa jiwe? Atakuwa na sababu gani za kukataa jiwe? Labda ataangalia ile jiwe aone shape yake sio mzuri, ataangalia lile jiwe labda linakaa kombo kombo, ataangalia lile jiwe labda inchi zimepungua, na asema ya kwamba hapana, hili jiwe alistahili. Lakini Biblia inasema hilo jiwe ambalo wahashi alikataa limekuwa jiwe la pembeni. Nawaambia ukweli katika jina la Yesu, Na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Kuna kitu ambacho nimekuja kugundua katika haya maisha, na nisikie vizuri, kama una roho ya kukataliwa inayokuandama katika haya maisha, ukiona una roho ya kukataliwa, mimi nakwambia wewe ni jiwe la pembeni. Narudia tena, sikutii moyo, ila nakwambia ukweli. Ukiona una roho ya kukataliwa, kila mahali unaenda unakataliwa, kila mahali unaenda unakataliwa, usikate tamaa, usivunjike moyo katika jina la Yesu. Nitakwambia ukweli mchana wa leo. Watu wote ambao wana roho ya kukataliwa, watu wote ambao wanaenda kila mahali wanakataliwa, nisikie, huyo mtu ndani mwake ana kitu si cha kumsaidia peke yake, ana kitu ya kusaidia watu wengi, ana kitu ya kusaidia watu wengi. Ndani mwake kuna kitu ambacho ibilisi mwovu amefunika, kuna kitu ambacho shetani amefunika, hataki kionekane, kwa kuwa ibilisi anajua hicho kitu kikija kuonekana. Haleluya! Wacha niwaulize, Biblia inasema hivi, haleluya, jiwe lililokataliwa na washi limekuwa jiwe la pembeni. Haleluya! Inamaanisha waliliweka kando, lakini walipofika pembeni na pakahitajika jiwe la pembeni, na nisikieni, jiwe la pembeni ndio linashikilia nini? Nyumba. Ni kama kola. Walipofika pembeni na wakaangalia, wakaona hayo mawe mengine hayawezi kuwa pale pembeni, hayawezi kuwa wa maana, wakarundia lile jiwe pale. Mwanzo ni kitu gani ambacho, haleluya, kilifanya walikataa? Kuna vitu fulani waliona pale kimacho, lakini wakafika mahali ambapo ni muhimu sana, wakaangalia, wakajua hapana, hili tulilolikataa, hili tulilolikataa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wakati mwingine ni vizuri walilikataa kuliweka mahali popote pale, likaja likawa jiwe la pembeni katika jina la Yesu. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu, haijalishi umekataliwa kiasi gani, nisikieni katika jina la Yesu. Kristo Bwana atakaposhuka katika jina la Yesu, utakuwa jiwe la pembeni katika jina la Yesu. Ni afadhali au kukubaliwa pale ambapo walikukataa, labda pangekuwa mahali ambapo ni pa kawaida. Hili jiwe lililokataliwa na washi lingewekwa mahali pa kawaida pa Samori, lingewekwa mahali pa kawaida, lakini walipolikataa na wakafika mahali ambapo ni pa muhimu, wakaangalia mawe mengine yote, wakaona hapana, haya hayastahili, hili tulilolikataa ndio linastahili hapa, likapata sifa na utukufu kuliko pale lingewekwa katika jina la Yesu. Nisikieni katika jina la Yesu, wewe ambaye uliyekataliwa, una kitu cha maana katika maisha yako, na Kristo Yesu Bwana anaposhuka na kuondoa hizo vitu ambazo zinafanya ukataliwe katika jina la Yesu, mahali ambapo Kristo Yesu anaenda kukuweka, mahali ambapo Kristo Yesu anaenda kusimamisha, mimi nakwambia patakuwa na sifa kuliko kule ambako ulikataliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Nyinyi hamunipati, nisikieni, nawaambia mambo ya kweli katika jina la Yesu. Kristo Yesu anapokuja mahali ulikataliwa, mimi nakwambia mahali ulikataliwa, utaambia Bwana, afadhali nilikataliwa. Mahali ambapo Kristo Yesu Bwana atakuingiza, hiyo ofisi ambayo ilikukataa, haleluya, mahali utaingia utaambia Bwana asante. Haleluya. Huyo mwanaume alikukataa, yule atakayekuja utaambia Bwana ni asante. Huyo msichana aliyekukataa, yule atakayekuja utaambia Bwana ni asante. Kwa sababu gani? Jiwe la pembeni, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe la pembeni katika jina la Yesu. Walimkataa Daudi, walimkataa Daudi kwa sababu ya udogo wake, walimkataa Daudi kwa sababu alikuwa mdogo. Lakini angalieni, baada ya Daudi kumwagiwa mafuta, kile Daudi alifanya, mimi na hakika hata Eliabu hata nani angefanya kile Daudi alifanya katika jina la Yesu. Kile utafanya waliokubaliwa mbele yako hawawezi fanya, hawawezi kukufikia katika jina la Yesu. Kile naomba siku ya leo ni Kristo Yesu Bwana katika jina la Yesu atangaze mwaka uliokubaliwa, atangaze kibali kwako, atangaze Mwaka uliokubaliwa kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya maisha ya watu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Bwana atutangazie, Kristo Yesu Bwana akutangazie mwaka uliokubaliwa. Nisikie wewe uliyekataliwa, mahali ambapo utaingia katika jina la Yesu patakuwa na utukufu kuliko pale ungeingia awali, katika jina la Yesu. Kwa hivyo nakwambia siku ya leo, ukiwa na roho ya kukataliwa, usijiue, usijinyonge katika jina la Yesu. Jua ndani mwako kuna kitu ambacho uko nacho kimefunikwa, ambacho kinastahili kikuweke uwe jiwe la pembeni. Umesikia ndanda? Umesikia? Kwa sababu alisema wewe ni mweusi. Sema wewe ni mweusi. Watu weusi wale kwetu. Sema wewe una shape. Hallelujah. Bwana asifiwe. Chochote walichotumia, Kristo Yesu akija, hizo vitu anasiondoa, unakuwa jiwe la pembeni katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukiona unakataliwa, kuna kitu ndani mwako. Biblia inasema jiwe lililokataliwa na wasi limekuwa jiwe la pembeni katika jina la Yesu. Kwa hivyo roho ya kukataliwa Kristo Yesu anaiondoa, na leo akufanye jiwe la pembeni. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jiwe lililokataliwa na waasi likawa jiwe la pembeni. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, niwe jiwe la pembeni, la pembeni, la pembeni. Kristo Bwana, Kristo Bwana anifanye jiwe la pembeni katika biashara, katika ndoa, katika huduma, katika familia. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Yes, huwe jiwe la pembeni. Wamekuchukia, hata mikutano za familia hawakuiti, maana huna lolote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey, Pastor Morris, tunaenda kuwa jiwe la pembeni. Tunaenda kuwa mawe ya pembeni. Hatutambui leo. Haleluya. Hawatujui leo. Lakini Kristo Yesu atafanya kitu. Utakuwa jiwe la pembeni. Hiyo ntuma, hii Kitengela itakuwa jiwe la pembeni katika jina la Yesu. Watoto wanapita pita kule, watu mtu hatunjielewi, tu mtu akuomba omba, tukukemea kemea uchawi, hatunjielewi. Wao ndio hawajielewi. Wangoje muda si muda, tutakuwa jiwe la pembeni katika jina la Yesu. Utakuwa unauliza hiyo nduma iko wapi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wile tuambia tusomee Genesis 40:23, atusomee.
Genesis 40 verse 23, the word of God says, Pharaoh's chief cupbearer, however, forgot all about Joseph, never giving him another thought.
Haya, Esther 6:3, tuambia some Esther 6:3. Nani? Niwe Pastor Morris? Niliambia some, basi mtu asome Esther 6:3. Ilikuwa ni Saimo, alikuwa asikizi. Esther 6:3.
The Bible says, and the king said, what honor and dignity hath been done to Mordecai for this? Then said the king's servant that ministered unto him, there is nothing done for him.
Achia hapo. Roho ya kusaulika. Roho ya kusaulika. Haleluya. Roho ya mtu mwingine kuchukua nafasi. Roho ya kukataliwa. Tuliona mtu alikaa pale birikani, ilikuwa ni roho mtu mwingine. Daudi ni kukataliwa. Huyu ni kusaulika. Sikizeni hapa. Kutafsiri ndoto ndio kulikuwa njia ambayo Mungu angeitumia kwa ajili ya kuinua Yusufu. Hiyo ndio njia ambayo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya kuunganisha Yusufu na Farao. Huo ndio ulikuwa mlango wa Yusufu. Kutafsiri nini? Ndoto ndio ulikuwa mlango utakaotoa Yusufu njela. Haleluya. Na tunaona yule cupbearer, haleluya, wa mfalme anaenda jela. Na ina hakika alikuwa ameenda jela ili wapatane na Yusufu. Alikuwa ameenda jela ili habari za Yusufu zifikie Farao katika jina la Yesu. Na mimi naomba katika jina la Yesu, Mungu aishie milele akuunganishe na mtu ambaye atakaye kupeleka mahali pale unahitajika katika jina la Yesu. Na Mungu akuunganishe na mtu, na Mungu akuunganishe na mtu, sema amen. Na Mungu akuunganishe na mtu, na Mungu akuunganishe na mtu ambaye atakaye kupeleka mahali unahitajika, atakayetaja jina lako mahali unahitajika. Kusudi la hawa kwenda jela ni hili wapatane na Yusufu. Watakapopatana na Yusufu, habari za Yusufu zifikie nani? Farao, katika jina la Yesu. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la hawa kwenda jela, kwa sababu wao ndio katika nyumba ya Farao, hawao ndio wanafikia Farao na Yusufu ako jela. Nisikieni katika jina la Yesu. Mungu akitaka kukusaidia atakutumia mtu mahali pale ulipo katika jina la Yesu. Mimi nakwambia ukweli katika jina la Yesu. Mungu akitaka kukusaidia mahali pale huko, Mungu atakuja hapo, atakusaidia hapo katika jina la Yesu. Kama ni Ipizeni, atashuka Ipizeni katika jina la Yesu. Kama ni sokoni, atashuka sokoni katika jina la Yesu. Mahali pale ulipo, Mungu atashuka. Nisikie, Mungu, Biblia inasema, Mungu anaambia yule mfalme aliyekuwa anatishia Yerusalemu, anasema, mimi ni nduma mwanadamu, najua kuketi kwako, najua kuingia kwako, najua kuondoka kwako. Hata Daudi anasema, nijifiche wapi Bwana? Unajua kuketi kwangu, unajua kuamka kwangu, unajua kulala kwangu, unajua chochote. Wacheni waambie, Mungu anajua kuketi kwako, Mungu anajua kuinuka kwako. Hakuna kitu, mimi nakwambia, hakuna kitu ambacho kilichofichika. Usiulize ni nani ataniona mahali hapa nilipo, ni nani ataniona mahali hapa nilipo, ni nani atanifikia mahali hapa nilipo. Hata kama unauza mboga kule kijijini, Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, kama ameamua kukuinua, kama ameamua kukuinua humo humo kijijini, atatuma mtu katika jina la Yesu atakayetaja jina lako mahali ambapo unahitajika. Kwa hivyo tunaona Mungu, hawa ambao walikuwa nyumba ya Farao, kusudi la Mungu waende nje ni hili wapatane na Yusufu, hili habari za Yusufu zifikie Farao katika jina la Yesu. God knows your physical address. God knows my physical address. Hapo hapo Mungu akiamua katika jina la Yesu, mtu atakuja hapo hapo katika jina la Yesu. Hacha kujisumbua. Haleluya. Sina mtu ananijua Nairobi, sina mtu ananijua wapi, sina mtu ambaye ananijua. Tuacheni hizi story za kama huyu jamaa. Yesu anamwambia, wataka kuponywa? Anaambia, sikia Yesu, hizi za kuachana nazo. Mimi nimekaa hapa that 8 years, sina mtu, sina mtu, sina mtu. Nani ambaye angefikia Yusufu nje? Jela ndiye alikuwa hana mtu kabisa. So jambo la kwanza, ametupwa nje kwa sababu ni criminal. It's a criminal. Hallelujah. Ni criminal, amewekelewa ingawaje kuwa criminal. Nani angemfikia? Nani angemfikia? Nisikie. Tuna Baba wa mbinguni. Anasema hivi, sikieni wanadamu, mkono wangu si mfupi wa kuokoa. Hapana, mkono wa Mungu si mfupi wa kukuokoa. Mkono wa Mungu si mfupi wa kukuondoa katika hiyo hali. Nisikie, umenisikia mwana wa Mungu? Umenisikia mwana wa Mungu? Umenisikia? Mkono wa Mungu si mfupi, mkono wa Mungu si mfupi wa kutuokoa. Lakini anasema ni dhambi zenu, ni dhambi zenu zinazonitenga na nyinyi katika jina la Yesu. Kama kuna dhambi, tuachane na dhambi katika jina la Yesu. Kama kuna maovu, tuachane na maovu katika jina la Yesu. Tuweni wenye haki, tuweni wateua. Hakuna mahali mkono wa Mungu hauwezi ukatufikia. Nisikie, Yusufu alitupwa nje katika makosa ambayo hakuwa ameyatenda. Haleluya. Misri nzima ilijua ni mtu ni mnajisi. Haleluya. Lakini mbele zake Mungu halikuwa sawasawa, na mkono wa Bwana ulimfikia kule halikokuwa. Sijui mahali uko, sijui ni kitu gani Ambacho kimekuweka mahali huko. Wende ikawa umekataliwa ndio umeingia mahali huko. Wende ikawa ulifukuzwa, wende ikawa hukusoma, wende ikawa umekosa kazi, lakini sikie, haleluya, haleluya, mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa kama watu binafsi. Mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa kama kanisa. Mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa dhidi ya wachawi, wa kutuokoa dhidi ya waganga, wa kutuokoa dhidi ya shetani. Chochote ambacho kimetukandamisha, chochote ambacho kimetufunga, mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa. Ila tuangalie, tusiwe na dhambi, tusiwe na maovu katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mahali pale tuko atatushukia, hata kama ni kwa shimo. Daudi anasema, nalimngojea Bwana katika shimo lililojaa utelezi na matope, na Bwana akashuka akanitoa katika hilo shimo. Hilo shimo Bwana atakutoa, hilo shimo Bwana atakutoa, Bwana atakutoa. Shimo lolote lile, mkono wa Bwana sio mfupi katika jina la Yesu. Haleluya. Acha kusumbuka, sina kaka, sina ndugu, sina mjomba, sina huu, sina huu. Mungu Baba wa mbinguni akiamua kukuokoa mahali huko, atakushukia, atakuokoa, atakutoa kwa hiyo shimo katika jina la Yesu. Na Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni katika jina la Yesu, hashuke kwa hiyo mashimo, atuokoe mashimo ya kifedha katika jina la Yesu. Ulio katika mashimo ya kifedha, Baba wa mbinguni na hashuke atuondoe katika hayo mashimo, katika mashimo ya madeni. Wewe ambaye humo katika mashimo ya madeni, Baba wa mbinguni ashuke katika jina la Yesu, akutoe katika hilo shimo, njela ya madeni, njela ya maisha magumu katika jina la Yesu. Yoyote hali ambayo huko, Baba wa mbinguni ana uwezo, ana uwezo kikamilifu wa kukuokoa. Na Kristo Yesu anapotangaza mwaka uliokubaliwa kwa njia za Mungu, kwa mkono wa Mungu, Baba wa mbinguni atafanya kitu katika maisha yako na utatoka mahali hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumwaminini Mungu katika jina la Yesu. Tumwaminini Kristo Yesu. Tumtegemeeni Kristo Yesu. Tumwangalieni Kristo Yesu. Tumtumainieni Kristo Yesu. Yeye ni mwaminifu, yeye ni muweza. Hakuna mahali, hakuna shimo, hakuna njela. Hata kama umetupwa baharini, roho yako na nafsi yako, hata kama zimefungwa wapi, hakuna mahali Kristo Yesu hawezi ingia na kukuokoa na kukukomboa katika jina la Yesu. Haimo, hakuna mtu. Haleluya, hakuna mtu, hakuna mchawi, hakuna mganga. Imefika wakati wako wa kukombolewa. Halafu kama mganga kachawi kanjifanya kanajua. Si wanjifanya basi tuwaone. Ene mwambie wanjaribu yote. Wacha tu niachie hapo nisiingie kwa maneno mengine. Haleluya. Kwa hivyo tunaona hawa walienda kwa sababu Yusufu. Lakini kitu kimoja kilifanyika. Na Yusufu kila alikuwa atende ndio kifikie Farao akatende. Lakini Biblia inasema wakasahau. Yusufu akawaambia, sikieni, mtakapoenda kwa Farao, mwambieni Farao ya kwamba tumepata mtu kule, mtu wa maana. Farao anaweza kuwa maana kwako, anajua kutafsiri ndoto, anaweza kuwa mshauri kwako. Biblia inasema alipotoka akasahau Yusufu na ikaishia hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwingine tunaona ni Mordekai. Mordekai anafanya kitu ambacho Pastor Morris kingemuinua cheo. Hebu nikuulize, hata wewe leo tuseme wewe ni tajiri, maana wewe ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Sema kwa imani, sema mimi ni tajiri. Hata kama unadaiwa, sema mimi ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Biblia inasema Kristo alifanyika masikini, na tujue neema, Kristo alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Sema mimi ni tajiri. Hata kama una shilingi mbena, sema mimi ni tajiri. Tena tajiri mkubwa. Amini katika jina Yesu. Maneno yangu vile sema, na mtu atakula matunda ya mdomo wake. Sema mimi ni tajiri tena. Wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Unaposema hivyo, maneno ya tuchawi ya kusema ufilisike, una cancel. Sema mimi ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Amini wewe ni tajiri. Kama kuna mtu alifanya mazingaombwe wewe maskini, kwisha hiyo imepotea katika jina la Yesu. Hii imefanya nini? Imepotea. Kama mtu alienda kwa uganga ili uwe maskini, amekula nini? Huu. Amekula nini? Huu. Na hasara Njoo. Turudie, napenda hiyo. Amekula nini? Huu. Na nini juu yake? Hasara ya mali yake. Pigieni Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa wewe ni tajiri, tajiri mkubwa, na umepangiwa njama ya kuuliwa, alafu mfanyikazi wako mmoja akwambie na ufanye uchunguzi upate ni ukweli, utafanya nini John? Kama ni wewe, mpatie kipaza sauti. Huyo mtu utamfanyia nini? Utampromote tena, utamweka karibu na wewe, utamfanya security and detail yako. Sasa Mordekai pinasema alisaidia mfalme akampatia siri ya kwamba unataka kuuliwa na watu watatu ambao ni walinda lango, na inquiry of inaitwa Commission of Inquiry ikawekwa, ikathibitika ni ukweli. Haleluya, kweli unataka kuwa mfalme. Mambo ikaishia pale. Mordekai alikuwa watchman, akabaki kuwa watchman. Lakini hili jambo lilistahili limfungulie Mordekai milango ya kupanda, akasaulika. Kitu kimoja katika haya maisha ambacho shetani hutumia ni kitu ambacho kinaitwa kusaulika. Roho ya kusaulika, roho ya kusaulika. Mimi najua katika haya maisha, mimi nakwambia ukweli, lazima wakati mmoja ulipatana na mtu katika haya maisha ambaye anastahili ila ataje jina lako ama akusaidie, lakini ukasaulika. Lakini siku ya leo katika jina la Yesu, hiyo roho ya kusaulika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu inashindwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ama mwenyewe ukafanya kitu katika haya maisha cha kukuinua maisha, haleluya, lakini ukasaulika. Ukatenda tendo jema lakini ukasaulika. Nisikie katika jina la Yesu, Mungu atawasaidia katika jina la Yesu, atakutumia mtu. Haleluya. Acheni wapatie shuhuda mbili. Mungu anajua, Mungu anakujua, Mungu anakujua. Mimi nawaambia Mungu anakujua, Mungu anakujua. Kuna rafiki yetu na mke wangu ni marafiki sana, na walikuwa majirani wetu. Siwapi story za watu hatujui. Walikuwa majirani wetu, na mimi huwa nawaambia story na si kwa nini hamshiki. Sikieni hii mambo, hii mambo, hii mambo, hii mambo sina mtu. Hii mambo sina mtu. Pastor Morris, tuacheni hiyo mambo. Hii mambo ya kuangalia watu, hii mambo ya kuvunjika moyo, sijulikani, sina hili, sina, achaneni nayo. Mungu anajua mahali uko na atakuja hapo katika jina la Yesu. Mimi wanawaambia story ya mtu ambaye aliokotwa. Yeye mwenyewe anasema, na ni ukweli, aliokotwa kwa dustbin. Nisikie. Alikuwa jirani yetu, mimi namjua, mke wangu anamjua, ni rafiki yetu na amebarikiwa kweli kweli. Lakini ndiye abarikiwe. Nisikieni, alikuwa mgonjwa akapona. Na alipopona hakuwa na kazi ya kufanya Pastor Morris, hakuwa na pesa ya kuanzisha biashara, hakuwa na mtu ambaye atampeleka kwa kampuni. Bwana asifiwe. Akafikiria ile kitu atafanya, unahisi maplastic na mascrap metal. Akawa kazi yake anaenda mahali takataka zinatupwa. Mnanisikia? Mahali ambapo takataka zinatupwa, anaokota maplastic, anaokota yale mascrap metals. Hallelujah. Anapeleka kuuza kwa wale dealers. Na akaendelea na hayo maisha. Na ameokoka. Na akaendelea na hayo maisha. Yeye hana mambo mengi. Anashukuru Mungu ana kitu ya kula. Lakini sikieni, siku moja muhindi mmoja mwenye kampuni ya kutengeza simiti na mabati, hata iko hapa Athi River, sitahitaji. Anazo Mombasa na siko hapa Athi River. Huyo muhindi mwenye hizo kampuni za kutengeza hizo vitu akawa anapita na gari lake. Sio alikuwa anaenda wapi? Kuitwaje kule takataka siku zinawekwa kabla kuja kwa paki. Kibarani, pale Kibarani Mombasa. Kuna mahali palikuwa panamwagwa takataka panaitwa Kibarani. Na mwili sio alikuwa anaenda wapi? Na akampata pale anaokota takataka. Na akamuita. Akapita akarudi na gari lake la Harrier. Akamuita. Akamwambia njoo. Akaenda, yeye ajui anaitiwa nini. Akaenda. Akamwambia sikia. Kuanzia leo usiokote takataka hapa. Njoo kwa kampuni yangu. Zile machuma zimekuwa rejected. Mimi nitakuwa nakupea, unaenda kuuza. Na hivyo ndivyo aliinuka. Leo ni tajiri, Ana flati zake, si moja, si mbili, si tatu. Mungu alimtumania wapi? Mapipani. Akamtumia mtu pale, hamjui, Muhindi, naye ni Mwafrika, si wa ukoo. Haleluya. Mapipa ya takataka. Wewe, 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 wewe. Mkono wa Bwana si mfupi. Mkono wa Jehova si mfupi. Mkono wa Mungu si mfupi kukuondoa mahali huko. Kuwa na imani katika jina la Yesu. Kuwa na imani. Haleluya. Muombe Bwana. Mwaka uliokubaliwa ukifika katika jina la Yesu, mambo yatabadilika, hali zitabadilika, watu watakuja, watakusaidia katika jina la Yesu. Pasipo wewe kuambia wakusaidie, wenyewe Mungu atatuma watu. Biblia inasema Mungu ni wote wenye mwili. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Hata mwabudu shetani anaweza akakusaidia. Hata mchawi anaweza akakusaidia. Mradi ameamrishwa na nani? Na Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Wakati anaambia Yeremia, "We Yeremia, endeni. Baada ya miaka 70, mimi nitakuja niwatoe." Tena anauliza Bwana, itakuwaje? Anamwambia, sikia Daudi, sikia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo lisilowezekana. Na ujue ndiye Mungu ni wote wenye mwili. Biblia inasema akainua mfalme anayeitwa nani? Cyrus. Akaondoa nani? Nebukadneza. Akaondoa Nebukadneza, akaondoa Belshaza, wote waliokuwa watesi wa Israeli, Mungu akaondoa, akainua wafalme ambao, Biblia inasema Mungu akaagiza yule mfalme, akaweka ndani ya moyo wake kusaidia nyumba ya Israeli irudi kwao tena na zawadi katika jina la Yesu. Nisikie, Mungu ana uwezo wa kuamurisha mwanadamu yeyote awaye yule akusaidie. Mungu ana uwezo. Angalieni historia ya Mordekai. Biblia inasema, baada ya Mordekai, haleluya, nisikie, baada ya Mordekai kuambia Esther wafunge siku 3 waombe kwa ajili ya taifa la Israeli, Biblia inasema walipoanza maombi usiku ule, mfalme hakulala, hakupata usingizi. Mungu akafanya mfalme asiwe na usingizi. Biblia inasema akajisikia kwenda kusoma vitabu. Biblia inasema Mungu akamuongoza katika kitabu kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa kumbukumbu ya mambo ambayo yanayotendeka katika ufalme wake, na akasoma kitu kimoja ambacho kilisemekana Mordekai alimsaidia, na Mungu akaweka ndani mwake, kama mtu amekusaidia, haleluya, kiasi hiki, anastahili afanywe nini? Na akaitana na akauliza, je, kuna kitu chochote kilifanyiwa Mordekai? Akaambiwa hapana. Mfalme akashangaa, ilikuwaje Mordekai hakufanyiwa kitu? Kwa sababu ya roho ya kusahaulika. Haleluya. Lakini kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi, haleluya, mfalme, Mungu akachozea mfalme na akamtuma kwa vitabu vya kumbukumbu, kwa sababu kuna mtu wakati wake wa kukumbukwa umefika katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna mtu wa kukumbukwa wakati wake umefika katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, na asababishe mtu wakati wake wa kukumbukwa katika jina la Yesu. Wakati wako wa kukumbukwa na Baba wa mbinguni alete wakati wa kukumbukwa katika jina la Yesu. Watu ambao alileta katika maisha yako, watu ambao alikukutanisha nao katika maisha yako, ili wawe destiny connector, kama vile Mungu aishivyo, katika jina la Yesu. Wakukumbuke, wakukumbuke, wakukumbuke katika jina la Yesu. Haleluya. Wakose usingizi. Mfalme angepata usingizi kwa sababu kuna mtu ambaye majira yake yamefika. Kuna mtu ambaye wakati wake umefika. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wanaostahili kunikumbuka, wanaostahili kunikumbuka, wakose usingizi, wakose usingizi, wakose amani, wanikumbuke, wanitafute, waniingize mahali pale nastahili kuwa, nastahili kuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu asiwape amani, Asiwape usingizi katika jina la Yesu. Wakukumbuke kama kuna mtu ambaye alistahili kukuingiza mahali katika jina la Yesu, kukusaidia mahali, kukutaja mahali, asipate usingizi, asipate amani katika jina la Yesu. Kama kuna kitu ndani mwake asumbuke, akutafute katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakumbuka sijui ni vini, sijui ni mbena. Haleluya. Haleluya. Tulienda mahali kuombea mwanaume mmoja, maana alikuwa amekata tamaa na maisha na ni msomi, kazi ametafuta zimekataa, na tukamwombea, ombea kuanzia sasa utapata kazi. Hakuamini, sisi tukamwacha tukaenda zetu. Lakini baada ya mwezi mmoja kapigiwa simu nikaambiwa amepata kazi. Lakini sikia, njia aliyopata nayo kazi Pastor Morris ndio inashangaza. Si kazi, ni ile njia aliyopata nayo kazi. Maana alikuwa amefika mahali hata ameacha kuapply. Kwa kuna mahali mtu anafikanga hata anaacha kuapply kazi. Maana una apply sasa, unaona umeapply rimu nzima imeisha ya makaratasi ulio apply. Unajua kitambo ilikuwa ni kuandika barua ya mkono. Sisi siku hizi unaenda una type kwa email, unatuma kwa email. Siku zile zilikuwa physical letter unaituma. Sasa alikuwa ameacha. Haleluya. Maana anasema rimu imeisha, full scope imeisha. Kuna mmoja alionyesha full scope za kitambo imeisha, alituma ikaisha, hajaichukuliwa hata moja. Rimu yote hakuna hata moja. Na tukaomba. Kile kilishangaza ni bila alivyopata kazi. Maana alipigiwa simu akaambiwa hii ni kampuni fulani ya engineering na sijui ni nani alikuwa anaangalia mafaili zile zimetumwa za kuitisha barua. Barua aliyotumwa miaka 4, miaka ngapi wa Morris? Miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka 4. Barua ya miaka 4 ndiyo alitiwa nayo kazi. Walikuwa wanapangusa pangusa, si walikuwa wanahamisha, si walikuwa wanafanya nini? Wakaona file, akasikia afungue, akasikia afungue, akasikia afungue. Sema katika jina la Yesu, na faili yangu iliyosaulika, iliyostahili kunipatia kazi, ipatikane, ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe. Aliyeketia mahali akwende katika jina la Yesu. Faili ifunguliwe na uitwe katika jina la Yesu. Haleluya. Haya mambo yanawezekana. Mwaminini Kristo, mwaminini Yesu, mwaminini Kristo, mwaminini Yesu, mwaminini Kristo, mwaminini Yesu katika jina la Yesu. Haya mambo yanawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya mambo yanawezekana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo akaitwa kazi. Akaitwa. Haleluya. Miaka ngapi? Miaka 4. Bwana asifiwe. Haya ndiyo mambo Mungu awezaye kuyatenda katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Sikumbukwe leo tusomewe Exodus 2:24. Tuliambia some Exodus 2:24.
The Bible says, Exodus chapter 2 verse
24. Alafu Isaiah 61:2 and 3 tunapoingia katika maombi katika jina la Yesu.
God heard their groaning and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac and with Jacob. So God looked on the Israelites and was concerned about them.
Yes. Biblia inasema, nipungie mkono. Biblia inasema hawa wana wa Israeli walipoteseka walimulilia Bwana. Tena inasema si kilio hivi hivi. Kunguruni inaitwaje kwa Kiswahili? Guruni. Kiswahili hata mimi sijui. Guruni kwa Kiswahili sijui. Yale maombi, nani Mswahili atusaidie? John, guruni kwa Kiswahili nini? Haina neno. Hiyo ni kunguruni. Hata nyinyi muende mjue. Haleluya. Mnataka nyinyi muende mjue. Bwana asifiwe. Walinguruni. Na Biblia inasema na Mungu akasikia maombi ya kuomboleza, maombi yanayotoka ndani ya roho yako, ndani ya tumbo, maombi kama yale ya Hana, kwa sababu inasema Hana Alinguruni, hakuweza kunena, lakini machozi, maombi unaomba hata maneno haitoki, ni machozi tu, ni machozi tu, ni machozi tu.
Inasema ni kuugua.
Yeah, asante. Very good. Maombi ya kuugua. Mke wangu groaning ni kuugua, si ndio? Mke wangu ni mzungu sasa. Yeye na Pastor Morris ni mzungu, ndiye ananifundishanga kizungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maombi ya kuugua. Biblia inasema na wana wa Israeli walipougua, Biblia inasema wakaugua na ikagusa Mungu. Na Biblia inasema na Mungu naye akakumbuka agano lake na nani? Na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na Biblia inasema in God concerned. Concerned nini kwa Kiswahili? Sasa Pastor Morris, concerned. And God concerned. Being concerned nini kwa Kiswahili? Kugusika. Kuhusika. Sasa kwa nini wewe unatusaidia Kiswahili usipotee tena? Wewe unanisaidia Kiswahili. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu akahusika, akagusika na wana wa Israeli kwa sababu walilia maombi ya kuugua. Nisikie. Katika haya maisha, katika hali za kimaisha, nisikie katika jina la Yesu. Kama hali fulani haikupendezi, haikufurahishi, usikae hapo katika jina la Yesu. Usikae hapo. Ugua, omba maombi ya kuugua, ya kuugua. Biblia inasema hayo maombi ya kuugua yanagusa Mungu and get concerned. Biblia inasema walipokuwa get concerned, Biblia inasema na Mungu haleluya, akawatumia mkombozi. Nimesoma katika Biblia si mara moja, si mara mbili. Na Biblia inasema na Israeli walipoteswa wakaugua mbele zake Bwana. Biblia inasema na Mungu akawainulia mwokozi, na Mungu akawainulia mwokozi. Nisikie, huenda ikawa hakuna mtu ambaye alitumwa kwako akakusaulika, lakini nisikie, maombi ya kuugua ambayo ni ya kuugua au komi, maombi yanayotoka ndani ya moyo wako unayougua mbele zake Bwana, haya maombi yanagusa Bwana. Na mara mingi katika Biblia inasema Israeli walipoomba maombi kama hayo, na Mungu akawainulia mwokozi, na Mungu akawainulia mwokozi. Biblia inasema na Mungu akawainulia mwokozi. Nisikie, maombi kama haya yanafanya Mungu akuinulie mwokozi katika jina la Yesu. Nina hakika yule jamaa kutembelewa kibarani alikuwa pale anaomba maombi ya kuugua. Yeyote anayeomba maombi ya kuugua, Mungu anamuinulia mwokozi. Mungu anamuinulia mwokozi. Nisikieni kanisa katika jina la Yesu. Tuacheni haya maisha ya kuridhika na mambo hayako sawa sawa. Mimi nashangaa katika jina la Yesu. Huyo alikuwa anaangalia mhubiri moja, mtanisamehe. Watu wanasema ni controversial, lakini mimi nampenda, ana controversy zake. Hallelujah. Maana yeye ni mkweli. Aliita watu. Akasema wenye mahitaji njooni hapa. Hakuna aliyetokea. Na akawaangalia, akaona viatu ni za mtumba, nguo ni za mtumba. Na akawaambia, ng'ombe hizi mmevaa mtumba na mnasema hamna mahitaji. Mimi sijaita mtu ng'ombe. Ni yeye alisema. Haleluya. Mnavaa mtumba na mnasema hamna mahitaji. Haleluya. Usikae hayo maisha ya kutosheleka. Haleluya. Na mambo ni mabaya. Unalala saa 3, unaamka saa 1. Haleluya. Unakula sapa, unakula lunch, unakula kila saa na chakula yenyewe ni ya ndeni. Acha katika jina la Yesu. Acha katika jina la Yesu. Omba maombi ya kuugua, Mungu atakuinulia mkombozi. Na Biblia inasema na Mungu akakumbuka Israeli, na Mungu akakumbuka Mordekai, na Mungu akakumbuka. Baada ya maombi ya kuomboleza, hata tunapozungumzia mwaka uliokubalika, lazima maombi ya kuugua. Mungu atakumbuka agano lake, Mungu atakumbuka mapenzi yake, Mungu atakumbuka kusudi lake. Na nakuambia Mungu hatakuinulia mkombozi, Mungu hatakuinulia mwokozi. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza Baba wa mbinguni.
Mimi nawaambia, anaweza tembelea Rais Ruto na akamwambia, sikia Ruto, enda mahali fulani utafute kijana fulani na uajiri kazi. Wewe sijui mnachukulianga Mungu namna gani? Ati lazima mtu akutaje kwa rais? Nani? Nani alitaja Mordekai kwa mfalme? Nani? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Anasema yeye ni Mungu ambaye roho ya mfalme iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Anasema mimi Mungu, roho ya mfalme iko mikononi mwangu, roho ya mtawala iko mikononi mwangu, roho ya gavana iko mikononi mwa Mungu, roho ya MP iko mikononi mwa Mungu. Hata kama ni mwabudu shetani, bado roho yake iko mikononi mwa Mungu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza katika jina la Yesu. Na Baba yetu aliye juu mbinguni, kila mmoja wetu katika jina la Yesu hamuinulie Mwokozi, hamuinulie mkombozi wa kumtoa mahali yuko katika jina la Yesu. Atakayetumika kukutoa katika hiyo hali, atakayetumika kukutoa mahali pale umekwama katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Nisikieni, Paulo anasema hivi, Injili tunayohubiri, nisikieni, Injili tunayohubiri, Injili inayohubiri. Paulo anasema si maneno ya hekima, bali ni uweza na nguvu katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tumwamini Bwana, tuone uwezo wa Injili. Tumwamini Bwana, tuone nguvu za Injili. Nguvu za Injili ni gani? Ni kubadilisha maisha yenu, ni kubadilisha hali zenu katika jina la Yesu. Haleluya. Kama Mungu tunayemwabudu hana uwezo wa kubadilisha hali zetu, basi tuachaneni naye katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ana uwezo wa kubadilisha hali yako, kama ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, tuachaneni naye. Kwani kanisa ni nini? Nisikieni, kanisa si kurukaruka. Umesikia? Wewe umesikia? Hatuji hapa kurukaruka tutoe jasho. Hatuji hapa kupiga piga makofi. Hapana, tumekuja hapa maisha yetu yabadilike kwa utukufu wa nani? Wa Mungu katika jina la Yesu. Otiende, tuko hapa kudhihirisha uwezo wa Bwana. Tuko hapa kudhihirisha nguvu za Mungu. Tuko hapa kudhihirisha nguvu za Injili katika jina la Yesu. Mimi siko hapa kurukaruka. Hapana. Siko hapa kulialia. Hapana. Hapana. Sio kitu imenileta hapa. Ni kudhihirisha uwezo na nguvu na utukufu wa Mungu na uwezo na ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Ukuu wa Mungu umo katika kurukaruka kwingi. Kurukaruka kwingi ni sawa sawa. Turukie Bwana, tumfanyie ibada. Haimo katika makelele mingi, hapana. Kelele mingi ni mzuri. Bila sema tufanyie Bwana kelele za shangwe. Haleluya. Ni mzuri. Lakini pamoja na hayo maisha yetu yabadilike. Pamoja na hayo hali zetu zibadilike kwa utukufu wake Jehova katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Na Biblia inasema tutakapougua sasa mwaka uliokubalika, Isaiah 61:2 and 3, kuna mambo ambayo mwaka uliokubalika yanapokuja yanafanyika. Kitu cha kwanza ni kibali. Yesu akitangaza mwaka uliokubalika njoo, utapata kibali. Mimi nakwambia, hey, nyinyi hamjui uwezo wa Mungu. Acha nikwambie njoo. Acha niwape story moja. Mimi nimeona mambo mengi. Kuna kijana moja namjua. Mke wangu anamjua. Si kijana, ni mzee. Maana ni mtu wa rika yetu. Haleluya. Pastor Morris alikuwa anafanya biashara ya kumburuka magari. Wale mburuko wa magari. Gari si yako, lakini unaenda kwa showroom, unapeleka mtu, unamuuzia, muhindi anakupa 10,000, 20,000. Na siku moja mtu mmoja akatoka hapa Nairobi, hata ni rafiki yangu. Akatoka wapi? Walikuwa wanajuana. Bwana asifiwe. Akatoka hapa Nairobi na akaenda, wakaketi. Akampatia milioni 2. Kamwambia, fanyisha hizi kazi tu tunagawanya faida. Bwana asifiwe. Si wa ukoo, si wa kabila moja. John, mwaminini Mungu. Unaweza patana mtu. Kuna watu hawana pesa, hawana mahali pa kupeleka pesa.
Kwa account hawana mahali pa kupeleka. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuunganisha na watu kama hao katika jina la Yesu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kibali. Unapata kibali ambacho hukustahili kuwa nacho. Mwaka uliokubalika huleta kibali katika jina la Yesu. Kitu cha pili, mwaka uliokubalika unafanya pia Mungu alipishe kisasi. Alipokumbuka wana wa Israeli mahali, nisikie, nipungieni mkono. Na wacheni waambie, na wachawi wanisikie. Wacha niwapase. Wachawi, semeni oe. Si nyinyi. Wanasikia. Na kama ni mchawi uko hapa, sema oe pia. Hallelujah. Mnacheka, I'm very serious. Kama ni mchawi uko hapa, sema oi. Wachawi, semeni oi. Wacheni waambie, mtu anayeugua mbele zake Mungu na ni mwana wa Mungu, tafadhali, huo ni moto wa kuotea mbali. Wanadamu wanisikie. Mtu anayejua kuugua, maombi ya kuugua mbele zake Bwana, huyo mtu ni moto wa kuotea mbali. Narudia tena, mtu ambaye anayejua maombi ya kuugua mbele zake Bwana, huyo mtu ni moto wa kuotea mbali. Maana ukisoma Biblia, Pastor Morris, watu wote walioteswa na wakaugua mbele zake Bwana, na Biblia inasema Mungu alipowakumbuka, pale Biblia inavyosema baada ya Yesu kutangaza mwaka uliokubalika, anasema pia na kisasi cha Mungu. Kisasi kwa nani? Waliokuwa wanamtesa. Soma Biblia. Yeyote aliyelilia Mungu kwa sababu ya mateso, mtesi wake, Mungu hakumwacha. Soma Biblia. Mungu hakumwacha huyo mtesi. Nisikie, kama kanisa tuombeni maombi ya kuugua mbele zake Bwana juu ya hawa wachawi wanaofanya fanya mazingaumbwe pale nyuma, wanaofanya fanya mazingaumbwe hapa kwa stairs, wanaofanya mazingaumbwe kule chini, kule barabarani, mahali popote wanaokwenda, wanaokwenda kwa kaganga kanito, muende huko wote, ugueni katika jina la Yesu. Ugueni. Ani ugua. Maombi ya kuugua saa 9, saa 7 usiku, piga magoti, ugua, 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 ugua. Mimi nakwambia muda usio kuwa mrefu, kile Mungu atasema, atafanya, watabaki wakiwa wanaona ni story. Hallelujah. Kwa hivyo anapotangaza mwaka uliokubalika, Yesu anasema na kisasi. Tusome, kwani mimi ndio nasema? Tusomee Isaia 62 mstari wa 2 kwa Kiswahili. Napopewa maji. Kwa sababu fikiri mimi nasema story zangu. Acha niwaambie, sisi wana wa Mungu, ni sisi hatujamjua Mungu, hatujajua kumwendea Mungu. Ni wewe hujajua Mungu, hujajua kumwendea Mungu. Ndio sababu umekaliwa. 62, 61 verse 2. Tusomewe.
To proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God.
Yes, the day of vengeance. Anapotangaza kibali juu yako kinafuatana na kulipisha kisasi. Wote, mimi nakwambia Pastor Morris, hakuna aliyelilia Bwana. Mungu akaleta ukombozi na Mungu akakataa kuadhibu aliyekuwa anamtesa. Kwa hivyo wale ambao mtu anayejua kuomba, mtu anayejua kuugua, haya, wewe jua kuomba, jua kuugua mbele zake Bwana. Mimi nakwambia hawa wachawi na hawa hapa, maana mimi najua hiyo na nimeanza hiyo. Ngojeni. Mtaona. Mtaona. Maana hiyo nimeanza, si wanadanganya. Hiyo maombi ya kuugua nimeanza. Maana nimeona hawasikii. Nimewahurumia siku nyingi hawasikii. Unahurumia tu mtu penye hatujihurumii. Unacheka. Unahurumia tu mtu ambao hatujihurumii. Acha niwaambie ukweli. Nawaambia nikiwa mbele zake Bwana. Mimi najua kile maombi yangu yanaweza fanya. Na yale maombi naomba hapa ni madogo sana. Maombi ya lisali moja ni kidogo sana. Watu wasiseme naomba. Hakuna maombi. Lisali moja ni maombi kidogo sana. John, maombi ya lisali moja ni la mtu aliyeokoka jana. Lakini nimeamua, maana hurumia tu mtu ambacho hatujihurumii.
Wanahurumia watu ambao hawajihurumii, watu ambao hawajihurumii kabisa, watu ambao wamejawa kiburi. Wanahurumia watu ambao wamejawa kiburi, wamejawa ubambe. Wanafikiria wanaweza shindana na kanisa, wanafikiria wanaweza shindana na Mungu. Hata Mungu anasema ole wake, ole wake anayeshindana na muumba wake. Ole wake. Wacha wanisikie, ole wao, ole wao, wachawi, tuchawi, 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 ole wenu, ole wenu, ole wenu. Na mimi nimeamua, nimeacha kuwahurumia katika jina la Yesu. Naanza maombi ya kuugua, na waombe yao ya kuugua kwa shetani. Wafanye kile kitu wanataka. Lakini acheni waambie, nawaambie nikiwa mbele zake Bwana, haitaenda muda mrefu hamjasikia watu wameanza kuanguka anguka hapa kama mende zimepigiwa ndawa. Hey, mimi nawaambia, nawaambia, sikieni. Wacha hivyo wanajaribu kutuma turoto mauti hapa. To ujinga ujinga. To upusi upusi. Mtu anaenda hapa wote kwa kaganga kachawi kamwenda ati mimi nifiliwe. Mkiwaona waambieni watafuta lingine la kufanya. Mtu anavunja vunja sui nasi sui nini ati mtu akufia hapa kanisani. Mtu anapiga ati anapiga simu baharini. Anaweka kinaitwaje kile Pastor Morris? Sile shero za baharini. Upusi mtupu, mtu mzima anaweka shera hapa kwa sikio. Ati ni simu anapiga baharini. Ati hilo kanisa lishughulikiwe. Kanisa la nani? La Yesu Otongore. Oh. Ama la Jehova Wanyonyi. Unless kama simjui Mungu. Unless kama sina Yesu. Na mimi nasema kama hakika nina Yesu hawatafaulu. Kama sina Yesu watafaulu. Kama hakika Roho Mtakatifu moto lao uko nasi, Mungu ako nasi, hawatafaulu. Lakini kama Mungu hayuko nasi watafaulu. Haleluya. Mwaka wa kukubaliwa, pia mwaka wa kulipiza kisasi. Ole wake anayeshindana muumba wake, na anayeshindana kanisa anashindana muumba wake. Mimi wasikie ubambe wao hivi karibuni watajua walikuwa hawajui. Naendelea, wacha nisikae hapo sana. Kitu kingine ni faraja. Mwaka uliokubaliwa kwanza kibali, kulipiza kisasi, alafu inasema faraja. Mungu anakufariji kilio ulicholia. Haleluya. Acha niwaambie, Mungu anapokutembelea wakati ambapo ulikuwa umeteswa na Mungu anakukumbuka. Uzuri wa Mungu chairman ni kwamba Mungu huja na faraja. Mungu anafanya mambo ambayo yatakao kufariji, mambo ambayo yatakayofuta machozi. Hebu soma mstari wa 3 usikie mahali ambapo inataja faraja. Mtachelewa lakini ina neno. Nataka hii mambo nimalize leo. Mwezi ujao tuanze mambo mengine, lakini bado kuhusu Kristo Yesu. Endelea Pastor Morris.
To comfort all who mourn and provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes.
To comfort those who Yani wanaolia, wanaoomboleza, Biblia inasema Mungu awapatie faraja.
mourn.
Maombolezo yote katika haya maisha, sijui yametoka wapi, labda ya umasikini, labda ya kukataliwa, labda ya magonjwa. Mungu akitangaza mwaka uliokubaliwa, anapolipisha kwa adui, na wewe pia anakufariji katika jina la Yesu. Ayubu, angalieni kisa cha Ayubu katika jina la Yesu. Na Biblia inasema na Mungu akakumbuka nani? Ayubu. Mwisho wake ukabarikiwa kuliko mwanzo wake. Ayubu alipoteza watoto, lakini Biblia inasema badala ya binti 4 akapewa binti 8, tena warembo kuliko wale wa kwanza. Mungu akamfuta machozi na Ayubu akasema, sasa nilikuwa nakusikia, sasa nimekuona katika jina la Yesu. Mwaka uliokubaliwa ukitangazwa maishani mwako, hautakuwa mtu wa kusikia Mungu na wengine hamu kumsoma katika Biblia. Utakuwa Mungu unayemuona na macho kama Ayubu katika jina la Yesu. Na kama vile Mungu aishivyo na wafariji katika jina la Yesu. Mungu atufariji.
Akufariji kilio, akufariji machozi, maana Mungu hufanya hivyo. Haleluya. Mungu tunayeabudu ako hai, hajakufa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kitu kingine, anakurembesha mahali ulikuwa umepakwa majivu, kile kilikuwa kinafanya ukataliwe. Biblia inasema Mungu anaondoa hayo majivu, anakuweka uzuri. Beauty ni uzuri ama ni aseko? Beauty ni John urembo. Wanakufanya mrembo. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa. Biblia inasema Mungu anapokumbuka sasa ndiye anakufanya uitwe na nani? Na watu, mti uliopandwa na Bwana kwa ajili ya haki. Si wewe unayejiita, ni watu wanaoangalia wanasema hapana, hiki ni kidole cha Bwana, huu ni mkono wa Bwana, hii ni kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Na waombea tusimame katika jina la Yesu. Tufike mahali katika jina la Yesu wachawi watasema kama wale wa Farao, hiki ni kidole cha Bwana. Haleluya. Wale wachawi wa Farao ilifika mahali wakaambia Farao, sikia wewe Farao, hiki ni kidole cha Bwana, usitusumbue wewe. Wali give up. John, wachawi wa Farao ilifika mahali waka give up, wakasema hiki ni kidole cha Bwana. Na katika jina la Yesu, na hata sisi hapa wafike mahali waseme hapana, hiki ni kidole cha Bwana, huu ni kidole cha Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana, katika jina la Yesu unitangazie mwaka uliokubalika, uliokubalika katika jina la Yesu. Inua mkono wako niombe. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe Roho Mtakatifu ulioniagiza kufundisha mambo haya, ni wewe uliyeniagiza kuomba Bwana dhidi ya mambo haya. Ukaniambia Bwana niombe kinyume na roho inayoleta abortion na roho ambayo inayoleta miscarriage. Baba, wiki iliyopita tuliomba kinyume na hiyo roho, hata wa leo Bwana tunaomba kinyume na hiyo roho, kila roho ya shetani, kila roho ya kuzimu katika jina la Yesu ambayo inaleta abortion ya ndoto zetu, ya biashara zetu, miscarriage ya chochote chetu, Baba tunaikemea na tunaiondoa katika jina la Yesu katika huduma hii kuanzia leo. Baba wa mbinguni, kama kuhani wako na kwa damu ya Yesu, kama makuhani wako na kwa damu ya Yesu, kila roho iletao miscarriage, kila roho iletao abortion Bwana, za ndoto, za chochote kile kabla ya wakati wake wa kuzaliwa, Baba tunakikemea, tunakiondosha, hakimo katika huduma hii tena kuanzia leo hata milele katika jina la Yesu. Kama ulivyosema Bwana, je, huwezi leta utungu wakati wa kuzaliwa? Na Bwana tuzae upepo kuanzia sasa, ndoto zetu zitazaliwa, biashara zetu zitazaliwa, ndoa zetu, kila kitu chetu ambacho Bwana umeweka ndani mwetu. Haleluya, kila kitu ambacho umeweka ndani mwetu kitazaliwa Bwana tena kwa wakati katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Ukaniagiza Bwana tuombe kinyume na roho ya kukataliwa katika jina la Yesu na roho ya kusahaulika kama kuhani wako na kwa damu ya Yesu mchana wa leo katika jina la Yesu, kila roho ya kukataliwa katika huduma hii kwa watu hawa na yeyote Bwana atakaye kuja hapa katika jina la Yesu kuanzia leo, Baba wa mbinguni, kama kuhani wako Yesu mwana wa Mungu, mdomo wangu ndio mdomo wako, mikono yangu ndio mikono yako, miguu yangu ndio miguu yako, sauti yangu ndio sauti yako. Roho Mtakatifu, hivyo ndivyo ilivyo. Na kuanzia leo katika jina la Yesu ninakemea kila roho ya kukataliwa, chochote kile ambacho kimeisababisha Baba kimeshindwa, Baba kimeshindwa. Hizo nguvu za giza mahali popote zinatoka Bwana, zimeshindwa, zimeshindwa, zimeshindwa.
Katika jina la Yesu. Roho Bwana ya kusaulika imeshindwa, imeshindwa katika jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana, ninatangaza mwaka uliokubalika kwa huduma hii Bwana, ninatangaza siku iliyokubalika kwa huduma hii Bwana, katika jina la Yesu. Baba, roho ya mtu mwingine kuchukua nafasi yetu pia tunaiondoa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, hata washirika wetu hawataenda kwingine, hata biashara zetu, hata kazi zetu, hakuna cha kwetu kitaenda mahali pengine, bali Bwana kitakuja kwetu, kitakuja kwetu katika jina la Yesu. Hivyo Baba, tunatangaza mwaka uliokubalika kwa kila mmoja wetu, majira yaliyokubalika kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Na Baba, tunaomba katika jina la Yesu na tunatangaza katika jina la Yesu mwaka uliokubalika, tupate kibali katika jina la Yesu, ulipizaji Bwana wa kisasi wako, tupate faraja, tupate urembo, mafuta ya furaha, vazi la sifa, ili Baba wa mbinguni katika jina la Yesu tuite miti ambayo iliyopandwa na Baba wa mbinguni kwa ajili Bwana ya utukufu wako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, imarisha huduma hii, imarisha kanisa hili, imarisha watu hawa Baba wa mbinguni, waimarishe Bwana, wajenge Jehova, waondolee Bwana maisha ya kung'ang'ana. Baba, ninaomba roho ya kung'ang'ana kimaisha, roho ya kung'ang'ana kimaisha, ewe roho ya kung'ang'ana kimaisha, ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea. Ewe roho ya madeni, ninakukemea. Maisha magumu ninayakemea, ninayakemea, ninayakemea. Hiyo roho chafu ya uganga na uchawi ninaikemea, ya lahana ninaikemea, haina nafasi mahali hapa, haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi katika jina la Yesu. Hayo maroho ya kuleta kufunika ya giza Bwana, ya baharini, hayana nafasi, hayana nafasi mahali hapa katika jina la Yesu. Baba Mungu, naomba katika jina la Yesu, uliyekumbuka Mordekai, uliyekumbuka Israeli, uliyekumbuka Hana, na sisi Bwana kama watu binafsi katika jina la Yesu, na kama huduma Bwana, na kama eneo Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Yesu, tukumbuke Bwana, tukumbuke siku ya leo katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Ni asante Bwana kwa ajili ya watu hawa, asante Bwana kwa ajili ya huduma hii, maana kuanzia sasa ni wakati wetu, ni majira yetu ya kila mmoja wetu ya kukubaliwa Bwana. Njia zitafunguka, milango itafunguka, biashara zitakuja, pesa zitakuja, wateja watakuja, Wakristo watakuja, wokovu watakuja, kila kitu chetu Baba kitakuja, utakileta Bwana kwa wakati huu. Chochote ambacho ni chetu na majira yake yamefika Bwana, kinakuja Bwana, kinakuja Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Nafunika wa watu na damu ya Yesu, na wafunika Bwana. I plead for the blood of Jesus over these people. I plead for the blood of Jesus over this ministry. I plead for your mercy over these people. I plead for your mercy over this ministry. I plead for thy blood over this area. I plead for the blood and I plead for thy mercy in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Mungu, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Na tufanye ombi lingine moja katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, sema imeandikwa katika kitabu, sema kwa sauti, sema imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri 6:10, imeandikwa mwanadamu hawe chochote tangia zamani iliamuliwa atakuwa mwanadamu, wala atashindana na mwenye uwezo, wala atashindana na Mungu. Sema nyuma yangu, sema makuhani wa kishetani ambao ni wanadamu wanaotuma maroho ya mauti mahali hapa, wanaotuma maroho ya mauti, hilo neno litimie kwao katika jina la Yesu, ya kwamba wao ni wanadamu, hawatashindana na mwenye uwezo ambaye ni Mungu anayepea mwanadamu uhai na uzima. Sema kwa hiyo ya mauti, ya uganga, ya uchawi iliyotumwa kwetu na kwa watu wetu, kama kanisa, kama makuhani wa Mungu, tunasema hiyo roho Imba kifae, imba kifae, imba kifae katika jina la Yesu, sema amen. Bwana asifiwe. Weka hiyo simu kando. Kuna watu watatu wawili ningetaka kuomba nao mbio mbio ndio tutoe sadaka. Ningetaka kuomba na familia yangu, ningetaka kuomba na Njaki. Wewe Njaki. Ningetaka kuomba na Han. Ningetaka kuomba na Nehema.